Ndugu waandishi, kuna klipu inatembea na imetrend sana kipindi hiki cha uchaguzi. Hii klipu labda niwawekee hapa msikie anachokiongea Mama Abdul. Klipu hii ni hotuba yake ya tarehe 22 Januari 2024 kuhusu uchaguzi wa 2024 na 2025 na jeshi la wananchi. Hebu msikilizeni wenyewe anachokisema hapa.
Ombi langu kwenu ni kwamba mwaka huu na mwakani tunaelekea kwenye chaguzi za nchi, na hapa ndipo usalama mkubwa ndani ya nchi unapotakiwa kuangaliwa kwa ukaribu zaidi. Kwa niwaombe sana Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwenye kamandi zenu tofauti kujipanga kwa ajili hii, sababu tuko wengi, ni chaguzi ambazo zinashirikisha vyama vingi vyenye nia tofauti. Hatuoni kwamba kila kitu kitakwenda kama kilivyopangwa. Kwa ni vyema tukakaa tayari kukabiliana na chochote kile kitakachojitokeza.
Sasa huyu ndio kiongozi wa nchi tuliyemtegemea. Yeye ni amiri jeshi mkuu. Anaanza kuiweka nchi kwenye tension kwamba uchaguzi ni vita. Uchaguzi ni vita kivipi? Tumekuwa tukifanya chaguzi tangu vyama vingi vimeingia 1995, kulikuwa ni uchaguzi wa amani sana. Wanaokuja kuvuruga uchaguzi kila wakati ni wao wenyewe. Unaliandaa jeshi, jeshi likafanya nini? Likapiga wananchi. Hili linaitwa jeshi la wananchi wa Tanzania. Kwa nini mnaliingiza jeshi? Nilimsikia hata mzee Warioba anasema kama kuna chombo ambacho ni kiadilifu ni jeshi la wananchi, na ni ukweli. Hata sisi tunakotoka tunao wanajeshi, tunaishi nao vizuri, hawana shida na mwananchi. Leo unataka kuharibu mahusiano kwa sababu tu wewe ni amiri jeshi mkuu. Ni dhahiri kwamba CCM haikubaliki. Huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli. Asilimia za CCM kukubalika ni ndogo sana. Ni ndogo sana. Sasa kama hivyo ndivyo, wananchi ndio wenye mamlaka ya kuiweka serikali madarakani. Hii ni ibara ya 8 ya katiba. Hii katiba hii tunayosema kwamba haitufai leo ya mwaka 77. Hii katiba inasema ibara ya 8, wananchi ndio wenye mamlaka ya kuiweka serikali madarakani. Vinginevyo hakuna haja ya uchaguzi. Mwanamke mwenzangu, mimi nikwambie Samia, hakuna haja ya uchaguzi, kupoteza rasilimali za nchi, kupoteza rasilimali watu, kupoteza fedha binafsi za watu, kwa sababu uchaguzi ni gharama. Na gharama hizi zipo za watu binafsi mmoja mmoja wagombea, kuna gharama za kiserikali, kuna gharama za maisha ya watu. Kama tunaona hatujawa sawa sawa, kwa nini twende kwenye uchaguzi? Kumbe tumeandaa jeshi. Haya mambo sio mazuri kabisa mwanamke mwenzetu, tukwambie umezaa Mama Abduli, umezaa, ndio maana unaitwa Mama Abduli kwa sababu ya kuzaa. Kuzaa huku kunauma, uchungu unamuuma kila mwanamke anayezaa. Kwa nini waweke watoto wa watu rehani? Kwa nini? Na watu wanapolia wanapiga kelele, wanapoongea unasema wewe ni chura kiziwi. Haya matamko ya kiburi ni kwa sababu gani? Wewe chura kiziwi. Watu wanaoibia serikali leo unawatoa, kesho unawaingiza, wanaharibu mambo mengi sana. Wakati wananchi chini wanaumia. Wanaumia sana. Kuna huduma bado hazijaenda sawa sawa. Na wanaoteseka ni wanawake na watoto. Tunaambiwa kwamba kuna huduma ya mama na mtoto hospitali. Haipo. Hayo ni maneno tu. Tumemsikia juzi mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Chalamila ameongea mambo mabaya sana. Na kupitia jukwaa hili la leo, kwa kweli Mama Samia, mimi naomba nikwambie, chukua hatua. Chalamila mtoe kwenye uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam. Hafai wananchi. Mwanza alikudhalilisha. Akasema watu walete mabango, ukamtoa, ukamrudisha. Amekuja Dar es Salaam anachafua hali ya hewa. Unaweza ukamwambia mwanamke kwamba aende mume wake achukue mkasi, sijui kisu, amchane tu. Hizo ni dharau gani? Kutudhalilisha wanawake wengine na wewe bado unacheka na watu wa namna hiyo. Tunaweza kufika mahala tukasema unawatuma ili watukere, ili uone nguvu yetu ama ya kusema ama ya kutenda.
Bado amekaa hapo anafanya nini? Wanawake wenzangu Tanzania nzima, tunaomba tuungane kwa ajili ya hili. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ametudhalilisha sana, kwamba waume zetu ndio wanatudhalilisha. Kodi tunazolipa ni za nini? Mikopo inayochukuliwa ni ya nini? Tunapokosa huduma, mkuu wa mkoa ndiye anatutolea matamko machafu namna hiyo kutudhalilisha, kututweza utu wetu kama wakina mama. Chalamila amezaliwa na nani? Sina mwanamke? Bado yuko hapo anafanya nini? Hapa ndipo nikirudi nasema Samia, ujasiri huna. Huna ujasiri. Mambo ni mengi sana. Upotevu wa watu, utekwaji unaendelea, hatusikii matamko. Unatuambia kifo ni kifo tu, kwa sababu ulipaswa kama amiri jeshi mkuu. Basi haya yako chini ya uongozi wako wa kiamiri jeshi, chini ya uongozi wako wa kijeshi. Yaani wewe unaamrisha jeshi lijipange kwa ajili ya uchaguzi 24, 25. Na ni kweli, narudia ile ambayo tumevamiwa kwenye vituo na mapanga. Vijana wa UVCCM wamekuja na mapanga, wanataka kutushambulia kwenye vituo vya kupiga kura. Tulipolalamika kwa ajili ya yale mapanga, wakakimbia wakayatupa. Na hawakwenda kuyatupa mbali, wamekwenda kuyatupa kwa shemeji yake Nasiro aliyekuwa IGP, ndio kuliko kuwa na kituo cha kupigia kura pale katika kitongoji cha Madukani, kijiji cha Nyamisisi, kata ya Kukirango, Butiama. Mimi mwenyewe nampigia OCS simu, ananiambia yuko mnadani. Lakini nampigia tena ananiambia yuko sijui mahala gani. Hakufika kwenye tukio lile. Kwa hiyo kama ni mauaji yangeshafanyika, alafu polisi wanakuja kubeba mizoga. Tukifika hapa tunasema kama hatujajiandaa kiuchaguzi au kuachia madaraka haya, tuahirishe. Hakuna haja ya kuingia kwenye uchaguzi wakati kuna watu wameshaanza mazoezi saizi ya kivita. Wanakwenda kumpiga nani? Lakini unapoandaa mazingira kama haya kuleta tension za namna hii, angalia na nchi zingine. Tuko nao jirani hapa na wamekuja kufanyia vikao hapa kwetu juzi tu. Huko Kongo hapa kaliki. Lakini haya yote yanatokana na utawala mbovu. Tunahitaji utawala wa kisheria. Tunahitaji utawala bora. Bado nchi inakosa vitu hivi. Mwalimu Nyerere aliposema tunahitaji siasa safi, uongozi bora, watu, ardhi, hayo yote alikuwa ameshayaona. Sasa nchi ilipokaa, kila mtu anatembea na mashaka. Kila mtu, kuna mwenye mashaka ya kula, kuna mwenye mashaka ya dawa, kuna mwenye mashaka ya kutekwa, kuna mwenye mashaka ya kusoma, kuna mwenye mashaka, yani ni mashaka everywhere, mashaka. Ha? Wanawake tujitokeze sana kwa wingi katika chaguzi hizi kama zitakuwepo. Maana sisi Chaumma tulishasema tutaingia kwenye uchaguzi. Tutaingia kwenye uchaguzi. Lakini kuingia kwenye uchaguzi hakumaanishi kwamba haya tunayoyapigia kelele yasirekebishwe. Tunataka tume huru ya uchaguzi iwe tume huru kweli. Ndugu waandishi, kuna klipu inatembea na imetrend sana kipindi hiki cha uchaguzi. Hii klipu labda niwawekee hapa msikie anachokiongea Mama Abdul. Klipu hii ni hotuba yake ya tarehe 22 Januari 2024 kuhusu uchaguzi wa 2024 na 2025 na jeshi la wananchi. Hebu msikilizeni wenyewe anachokisema hapa.
Ombi langu kwenu ni kwamba mwaka huu na mwakani tunaelekea kwenye chaguzi za nchi, na hapa ndipo usalama mkubwa ndani ya nchi unapotakiwa kuangaliwa kwa ukaribu zaidi. Kwa niwaombe sana Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwenye kamandi zenu tofauti kujipanga kwa ajili hii, sababu tuko wengi, ni chaguzi ambazo zinashirikisha vyama vingi vyenye nia tofauti. Hatuoni kwamba kila kitu kitakwenda kama kilivyopangwa.
Kwa ni vyema tukakaa tayari kukabiliana na chochote kile kitakachojitokeza.